Young Africans wametamatika, mchezo umetamatika hapa Young Africans dhidi ya Mashujaa. Young Africans kwa kufanikiwa kupata ushindi wa goli 3-2. Tunaungana na Shetani wa Yanga eleze namna gani ambavyo ameutazama mchezo huu, ikiwa siku ambayo Prince Mpumelelo Dube anapiga hat-trick yake ya kwanza na akiwa ni siku yake ya kwanza kufunga tangu ameingia ndani ya Young Africans kwenye mchezo wa ligi kuu. Bana Shetani, mambo vipi?
Poa. Kabla sijaanza, wana Yanga wote, Dube oye! Dube hoye! Dube safi! Safi. Mjue kuwa Tanzania au Afrika hakuna namba 9 kama Dube. Dube hoye! Aliyemsajili GSM hoye! Shida yetu ni pointi ngapi? 3. Pointi ngapi? 3. Pira tumeliona. Wana Yanga, pira tumeliona. Kikosi kimerudi sawa. Ila nilikuwa naomba kwanza Aziz Ki muombe kidogo na yarudi kwenye mstari. Tumepata pointi ngapi? 3. Natoeni salamu. Natoeni salamu. Kule nauliza lingine. Wana Yanga, Azam turudi au KMC hapa? Hapa. Sasa natoeni salamu.
Shetani, watu warudi na watu warudi Chamazi.
Tulia, kule walikuwa wanatufanyia vitu. Sasa tumekuja kwa mai wetu. Hapa timu yoyote itakuja KMC, Dube anaweka sasa hivi ndio mfungaji bora wa Yanga. Tumeshapata pointi zetu ngapi? 3. Sasa tunachukua ubingwa na tutazidi kunyanyasa kila timu. Mimi kilichonifurahisha kuliko vitu vyote, huyu hapa si mwingine Dube. Dube.
Au kwa sababu msimamo na dirisha dogo la usajili limefunguliwa, pengine ndio maana sasa anaanza kujitutumua kupata magoli. Anajua kuna namna ambavyo watu wanaweza wakaletwa watu wazito.
Hata kama limefunguliwa, Yanga imekamilika, iko sawa, labda kama wanasajili kama sababu, lakini kikosi cha Yanga kimeshakaa sawa, tuko poa, tunachukua pointi 3. Mimi nimeenjoy sana, Yanga inanipa raha, pasi pasi. Kuna mtu mmoja ni mrefu kuliko mtu wa umeme, kapona. Mama yangu si mwingine Boka. Boka.
Wanasema mnapata ushindi kwenye timu ambazo zimezaminiwa na GSM, ndio maana mambo kama haya yanakuja.
Haya ni maneno yenu na ni maneno ya wana Simba. Yanga ni kubwa, Yanga imepiga pira, wana Yanga raha sio raha. Nani bingwa Tanzania? Yanga. Ni nani atachukua kombe la klabu bingwa? Yanga. Akili moja ya injinia sasa na akili zote za viongozi wa makoro. Hii ndo Yanga. Yanga narudieni tena. Yanga nisipochukua kombe la ligi ya ndani, naomba washabiki wa Simba wataponiona wanikate mkono, afu wa mkono wausukumie chapati. Wausukumie kama chapati. Narudieni tena. Yanga nisipochukua kombe, Yanga nisipochukua kombe la ligi ya ndani, naomba washabiki wa Simba wachukue ndizi sukari waweke kwenye kinu, wasitwange na mayai visa, wasitwange, waweke na sumu, waninyweshe mpaka nife. Tunachukua ubingwa. Wana Yanga oye! Dube kawapa furaha, wapa furaha. Na waumbieni tena, kati ya milioni 100 na Dube nani bora? Dube. Milioni 200 na Dube nani bora? Dube. Na waambieni tena, Dube hoye! Dube, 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 Dube.
Tuzungumzie kwa namna ambavyo umemwona leo nani Mzize kwa kile ambacho amekionyesha, pasi nyingi amekuwa akikosa, kitu ambacho kilikuwa kinamfuata Prince Dube, pengine ndio kimehamia kwa Mzize, na ndio maana tumeona hii leo. Aombewe au asiombewe?
Tukirudi kwa Mzize, Mzize ni mkimbiaji na kapiga pasi. Siku zote upepo unaweza ukakukata, hata wewe mwenyewe unaweza kumarudishia wao. Hii ndo Yanga tunaoitaka, Yanga ya injinia.
Kwa maana hiyo sasa eneo la ushambuliaji timu imepatikana.
Timu imepatikana. Wasajili nini? Dube. Dube 3. Kwanza kampiga nani kule Mazembe? Budu goli. Kaja hapo ka bu goli. Bu goli. Nani kama Dube? Huyu ndio sukari ya warembo. Alikuwa anawaambiani wanawake wote, achani na Dube. Mkikuta na Dube kutake na kukata kichwa wewe mwanamke afu nakipiga danadana. Hamisa, Swishu Shilole, mastaa wote mnaokiona mchezaji kama mzuri mnamfuatafuata. Mkimfuata Dube, kuta na wewe kichwa. Alafu hicho kichwa nakipiga danadana. Mimi naelewa, mimi sina mambo yangu najua. Narudieni tena. Kwa Dube sasa hivi alipokuwa sukari ya warembo, mtu akishaanza kufanya vizuri, mastaa wote wa Tanzania wanaanza kumfuatafuata. Onyo wanawake wote wakina Shilole, wakina Hamisa, wakina sui nini, Msimfuateni Dube, tuachieni Dube azidi kutupa raha ya dunia.
Kiwango cha Kibwana.
Yani wote Yanga hiyo, Yanga wote ni sawa na Ronaldo. Hakuna mwana Yanga mchezaji wa Yanga mbaya, wote wako sawa, ila Dube mkiangalia kwenye mgongo huku ana muhuri wa Mungu. Tutui nende muhuri wa Mungu. Mungu alivyomweka tumboni kwa mamake, alikafinya alikachukua kaDube akapiga muhuri. Kom, kazi yako sio kuendesha gari wala kuwa kiongozi. Nendeni uwe namba 9 duniani ukasurubu kila timu, atanyanyasa kila timu. Hii ndio Yanga ya Dube, Yanga bingwa.
Eneo la golikipa.
Nani?
Golikipa.
Digidiara. Nani? Wewe unaongelea nini?
Komeni alodaka leo.
Yuko sawa lakini sio unajua siku nyingi alikuwa janani, alikuwa digi social na yeye yuko vizuri, mrefu, yuko sawa. Mimi kinachonifurahisha kuliko sukari, Dube leo kafanyia kitu ambacho mimi nilikuwa sikiamini. Dube tumeshamfungua vitu vyote tumerudisha wao. Yaani hii ndio Yanga na napeni salamu makoro. Wakienda kwa Waarabu wameongoa vitu wanaenda kufa. Sasa narudieni tena walichokifanya kule kungoa viti, wanapewa goli la mwisho. Nawaambieni makoro wameferi, wameferi. Hii ndio Yanga tunaoitaka. Na mzunguko wa pili Simba anapigwa goli 5. Yanga oye! Yanga mna furaha, mna furaha. Tangu Yanga isajiliwe, aisha kutokea mchezo nani namba 9 kama Dube? Hakuna. Yupo? Hakuna. Banani Ateba nani mkubwa?
Dube.
Dube. Ateba. Kaka.
Jana kati ya chuma mbili.
Kaka, subiri nikwambie kitu. Subiri. Kaka, unamjua Maizumu kile kichekeshaji kikipewa penalty kinafunga. Penalty haina mwenyewe. Penalty hata mtu yoyote, hata kilema anafunga na mti. Penalty tunajivunia na Ateba. Ateba mwenyewe ni mfupi hata kinu kirefu. Haya, Ateba na 60 ni mrefu.
Ana chuma tano na kana watu wameombewa na mganga na mchungaji mmoja na picha zimeonekana.
Wallahi wa billahi.
Wonde wote wamerudi sasa.
Kaka, watu ambao watachomwa moto siku ya mwisho, wewe utachomwa moto kwa kuwa unawapa moyo washabiki wa Simba. Ateba ni mbovu, yes, deka mbovu. Dube mmoja sasa na Ateba 10,000. Huyu ndo Dube tumemtoa Azam, walikuwa wamemroga. Tumeendeni kwa baba, tumempaka mafuta ya Mwamposa, ule mguu tumeutakasa na kichwa. Sasa hivi Dube kila timu ikija anachinja. Baba Rabiati tunalaa sana wana Yanga. Yanga oye!